الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن. لا يتكلمون إلا من Faman shaa ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Dhalika al-yawmul haqq faman shaa ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna anzarnakum adhaban qariba. Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Sadaqallahul aliyyul azim.
Barakallah.
Sayyid, shukran. Watu wataniona yote alafu
Barakallah.
niambie uko sawa.
Barakallah fik. Jazakallah. Barakallah fik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Tukikutana tena katika kikao chetu cha hadithi tukisoma khairul kalami ba'da kalamillah sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika mlango wa kueleza ihram. Tumesoma hadithi iliyoeleza utukufu wa Makka na heshima aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotambulisha mji ambao ni mji mtukufu uliotajwa katika Qur'ani mara kadhaa kwa sifa ya kupewa heshima, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ni mtumi mwenye daraja, na kila kilichofungamana naye pia kilipewa daraja na sharaf na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola aliapa na mji wa Makka akisema, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad baladullahi alharam litundhira umma alqura wa man hawlaha. Mola akauita mji huu kwa Ummul Qura, mama wa vitongoji, kwa majina mbalimbali, ukaitwa Makka, Bakka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakka. Tayib. Na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Makka. Kwa hivyo Mtume mtukufu mahali alipozaliwa ni patukufu kwa sababu nyingi, taban kwa sababu ya mitume waliokuwa kabla yake na kwa sababu yake yeye mwenyewe pia. Tukija katika hadithi ya leo utaona ni vipi kila kilichofungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kinasharifika na kinapata daraja na kinapata utukufu. Tukisoma hadith iliyopokewa na Abdullah ibn Zaid bin Asim radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna Ibrahima harrama wa da'a li ahliha wa inni harramtu al-madinata kama harrama Ibrahimu Makkah wa inni da'awtu fi sa'iha wa muddiha bimithlai ma da'a bihi Ibrahimu li ahli Makkah, muttafaqun alayh. Tizama kitu kinaposharifika kwa sababu ya kuwa karibu na mtu aliyekuwa mtukufu, na mji unaposharifika kwa sababu ya mtu aliyekuwa mtukufu, ili uweze kutambua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisharifisha kila kilichofungamana naye, si miji, si mji, si msikiti, si mahali, si raudha, qit'atun min al-ard, buq'atun min al-ard, si watu waliokuwa naye, si watu waliozalikana nao, si watu walioishi naye, si watu waliomtumikia. Kila kilichofungamana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kilisharifika, kilipata utukufu, kilipata daraja kwa takrimu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe kwanza ni khairul anbiya'i wal mursalin, sayyidul anbiya'i wal mursalin, afdalul anbiya'i wal mursalin. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Tayyib, tafdhil ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Yote haya yanaonyesha sharaf na utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unaposoma ahadith za Mtume utaona mambo haya hakujifanyia yeye, bali alifanyiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii tashrif. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Ibrahima harrama wa da'a li ahliha, inna Ibrahima harrama Makkata wa da'a li ahliha. Anaeleza hakika Nabii Ibrahim alayhi salam aliharamisha Makka, yani kwa kutukuza, wadaa li ahliha, na akawaombea wakazi wa Makka. Wa inni haramtu almadinata kama harrama Ibrahimu Makkata, na mimi nimeharamisha Madina, nimefanya uwe ni mji mtukufu. Maana ya mji kuwa ni haram ni kwamba kuna mambo yaliyokuwa halali kufanywa nje ya miji kama hiyo, ukiwa ndani ya miji hiyo ni haramu kufanya. Yani mambo yaliyokuwa halali unayoruhusiwa kufanya nje ya Makka na Madina, ukifika Makka na Madina halali inakuwa inabadilika, inakuwa ni haramu ukiwa katika hali ya kukusudia ibada katika hizo haram mbili. Na hata usipokusudia ibada pia, ukiwa ndani ya mji wa Madina na Makka, basi kuna baadhi ya mambo yanabaki kuwa ni haramu vile vile, kwa sababu uko katika mipaka ya haramain. Hii ni kumaanisha kwa lugha yetu ya urahisi ni kwamba huyu mtu amepewa daraja kwa sababu ya daraja yake, mpaka kilichofungamana naye pia kimepewa heshima, hakifai kukosewa heshima. Vitu tu vya kawaida vilipata daraja na kupewa heshima tofauti na vitu vingine kwa sababu ya vitu hivi kufungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ni ahadithi, si mambo ya kuzuliwa. Yeye anazungumza kwamba Nabii Ibrahim aliharamisha mji wa Makka kwa kuiombea kwanza, na Mola akamkubalia dua hiyo, mji ukawa ni haram. Maana ya mji kuwa ni haram ni kupata daraja na heshima ya kuharamishwa vitu ambavyo ni halali nje ya mji huo kufanywa ndani ya mji huo, vitu ambavyo ni halali. Unaposoma Qur'ani, mfano Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika Suratul Baqara, aliposema Ibrahim aliposema rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat. Nabii Ibrahim aliwaombea watu wa Maka amani, rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Mola jalia mji huu uwe ni mji wa amani, warzuq ahlahu min ath-thamarat, na waruzuku wakazi wa mji huu matunda sampuli mbalimbali. Wameombewa amani na maisha mazuri. Hakuna kitu chenye thamani kama vitu viwili kama hivi. Misingi ya utulivu na misingi ya maisha ni amani na maisha mazuri. Ukiwa na amani, unaweza kutoka kwenda kufanya biashara yako kwa amani, ukafanya shughuli zako kwa amani, ukalima kwa amani, ukafuga kwa amani, ukajenga kwa amani, ukasafiri kwa amani, ukavua kwa amani. Kila unachokifanya umezungukwa na amani. Basi neema ya kwanza ndo neema ya amani. Baada ya amani ndiyo maisha yanakuwa mazuri, kwa sababu kila mmoja haogopi kwenda kufanya kazi, haogopi kuzalisha matunda, haogopi kuinvest, haogopi kufungua biashara mahala popote, haogopi kuajiri, haogopi kulima, haogopi kupanda, haogopi mambo mengi. Kwa hiyo kukiwa na amani ndiyo maisha yanaendelea vizuri.
Na kukikosekana amani, maisha yanaporomoka, kwa sababu watu wote roho mkononi, kila mmoja anaogopa kutoka kwenda kufanya biashara, kwenda kwenye kazi, kwenda kulima, kwenda kupanda, kwenda kufuga, kwenda kuvua, kwenda chochote. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha hivi Nabii Ibrahim alipowaombea watu wa Makka, Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarat, waruzuku wakazi wa hapa matunda mazuri, yani chakula mbalimbali. Tayib, na utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoeleza, anaeleza yaliyotokea kwa mtume kabla yake ambaye ndio baba wa mitume Nabii Ibrahim alayhi salam. Hata mtume ametokana naye kupitia Ismail alayhi salam. Anatuambia wakadhalika harrama, yani wa inni haramtu almadina, na mimi nimefanya mji wa Madina uwe ni mji wenye heshima ambao ni haramu mtu kufanya baadhi ya mambo. Na alidhihirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo ni haramu, kama vile kukata miti yake na kuinda vile vile katika mipaka ya haram ya Madina, kama vile hukumu ya Makka. Wa inni haramtu almadinata kama harrama Ibrahimu Makka, na mimi nimefanya mji wa Madina uwe ni mji wenye heshima, wenye daraja, wenye cheo, kama vile Nabii Ibrahim alivyofanya mji wa Makka kuwa ni mji wenye heshima na wenye daraja na utukufu. Wa inni da'awtu fi sa'iha, kama vile Nabii Ibrahim alivyowaombea Mwenyezi Mungu awape amani na maisha mazuri na matunda mbalimbali, na Mtume naye anasema na mimi nimewaombea watu wa Madina katika pishi yao na nikawaombea katika kibaba chao, vipimo hivyo, bimithli au bimithli ma daa bihi Ibrahimu li ahli Makkah, kwa mfano alivyowaombea Nabii Ibrahim watu wa Makka, au kwa mara mbili ya mfano wa Nabii Ibrahim alivyowaombea watu wa Makka, daraja mara mbili kwa watu wa Madina. Tayeb, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja saa na mud, yani kumaanisha kwamba hawa watu Mwenyezi Mungu awabarikie katika vipimo vyao. Maana ya vipimo ni kwamba Mwenyezi Mungu awaruzuku ardhi nzuri ya kulima, wawe na mazao mengi, wawe na matunda mengi, wawe na chakula kingi. Ndio maana kuombewa katika pishi yao na kibaba chao. Vipimo vao vimebarikiwa, vyombo vao vya chakula vimebarikiwa. Ina maana wanapolima wanavuna vizuri, wanafaidika zaidi, wanapata mapato zaidi, wanazalisha mazao zaidi, wanapata matunda zaidi. Hii ndiyo ishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaombea watu wa Madina. Tayeb, angalia mji wa Makka ulipata utukufu kwa sababu ya dua ya Ibrahim, na Mola akafanya mji wa Makka uwe ni baladun haram. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Makka alipogura kwenda Madina, mji wa Madina ulikuwa ni mji wa kawaida tu. Yathrib ni mji wa kawaida, haukuwa na daraja yoyote wala hausikiki kama kuwa ni mji wenye daraja na utukufu, ila baada ya kushukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume kuguria na kuhamia, mji ukawa na baraka na mji ukawa ni wenye kuneemeka kwa mazao, kwa matunda, kwa makulima, mashamba na maji mazuri. Hata Waislamu walipohamia mara ya kwanza Madina, wengi walishikwa na homa. Mji wa Yathrib ni mji wa homa kali na homa nyingi kwa sababu ya tabia ya ardhi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea, ya Rabbi, tuondoshee homa kali ya Madina.
Baada ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakapata afya. Kwa hiyo ni mji unasifika kwa hewa mzuri na afya mzuri. Baada ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaishi katika hali mzuri watu wa Madina. Kwa hivyo tizama, baada ya mji kufanywa haram, na tutaelezwa mipaka ya haram ya Madina na mipaka ya haram ya Makka. Haukutosheka hapo, yani ule utukufu haukubakia hapo, bali utukufu umeendelea mpaka kuweza kupatikana utukufu zaidi na zaidi. Tayeb, Nabii Ibrahim alayhi salam alifanya mji wa Makka uwe ni baladun haram, na mji wa Makka ni mji mtukufu na mipaka yake ya haram yajulikana. Hata Mtume anasema Makka yote ni haram, na aliposema Makka yote ni haram ni kwa kipimo cha wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ile mawaqit au kwenye miqati zilizowekwa. Ukiangalia mji wa Makka kwa pembe nne za mashariki na magharibi na kusini na kaskazini. Kwa upande wa north, mji wa Makka kuanzia Makka mpaka kilomita 5 ni haram. Kuanzia Makka, yani mjini kwenye haram ya Makka msikitini, mpaka sehemu ya kilomita 5 inahesabika kwa upande wa north ni mipaka ya haram, yani sehemu ambayo mtu haruhusiwi kukata miti wala kuwinja mnyama wala kufanya yale ambayo tumeeleza nyuma kuyafanya. Hata matawi ya miti ya kawaida mtu hafai kukata. Tayib, hapo yaanzia kuanzia Masjidu Sayyida Aisha radhiyallahu anha, kilomita 5 utafika masjid ya Sayyida Aisha maarufu kwa walotembelea mji wa Makka. Na ukija upande wa Janub South ni kilomita 20 kwa upande wa Arafa mpaka Almasjidul Haram, kuanzia Almasjidul Haram msikiti wa Makka mpaka sehemu ya Arafa ni masafa ya kilomita 20, yote inahesabika ni haram. Unapokuja upande wa magharibi mwa mji wa, yani mji wa Makka au magharibi mwa Masjid al-Haram, unapata ni kilomita 18 kwa upande wa gharb, upande wa jua kutwa. Hapo napo ni kuanzia ni upande wa Jidda mpaka kwenye kijiji cha Hudaibia. Hapo ndo kilomita 18 kuanzia msikitini mpaka hapo Hayyul Hudaibia, kilomita 18, yote ni mipaka ya haram. Na upande wa mashariki nayo ni kilomita 14 kwa upande wa mashariki mwa Makka, sehemu inaitwa Jurana au Jaarana, ni kilomita 18. Kwa hiyo upande wa north kilomita 5 ni haram mpaka msikitini, upande wa south ni kilomita 20 mpaka sehemu ya Arafa, na upande wa magharibi mwa msikiti wa Makka ni kilomita 18 sehemu ya mwelekeo wa Jidda na Hudaibia, na upande wa mashariki mwelekeo wa Jirana ni kilomita 14, kwa mipaka ambayo imeelezwa na usimamizi na idara ya Al-Masjid Al-Haram au Al-Masjid Al-Haram ya Makka na Masjid Al-Haram An-Nabawi ya Madina. Tayib, tutaeleza mipaka ya Madina katika hadithi itakayokuja. Tukirudi katika mji wa Madina kupata sharaf na utukufu kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa sababu ya dua yake na kwa sababu yake mwenyewe kuwepo hapo. Anasema wa inni haramtu almadinata, na mimi nimefanya mji wa Madina we ni mji mtukufu. Yeye mwenyewe. Dua ni kuombewa vipimo vyake na baraka na chakula na makulima na mimea, lakini mji yeye kushukia tayari umekuwa ni mji mtukufu kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtukufu, na kila kilichojawiriana na kuwa karibu na Mtume basi kinakuwa ni kitukufu.
Eleza mengi sana. Ile sehemu ya Raudhatun min riyadil janna ilipata daraja kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa raudha, na ndipo hapo palipo kaburi yake kabla baada raudha, kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo maeneo yote hayo yamepata daraja zaidi ya hata msikiti pia. Raudha Sharifa yanasema ni kipande cha ardhi ya peponi katika haram ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayeb, hata wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walisharifika na daraja zaidi ya wanawake wengine kwa sababu tu ya kuwa wake za Mtume. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Mtume ni mwenye heshima na daraja kubwa kwa Waislamu kuliko nafsi zao, na wake zake ni mamama zao, yani wake za Mtume ni mamama wa waumini. Na ulama wanasema ni haramu mtu kumuoa mke wa Mtume baada yake kwa sababu ya heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, licha wale walozalikana naye, bali waliotangamana naye tu kwa sababu ya kutangamana kindoa tu, wamebadilika, wamekuwa na daraja nyingine tofauti na wanawake wengine kwa sababu ya sharaful mujawara na sharafu tazawuj na sharafu ya ndoa, wakawa wao ni ummahatul mu'minin, mpaka Mwenyezi Mungu kuharamisha mtu yoyote kutamani kumuoa mtu mke aliyeolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hata baada ya Mtume kumwacha. Ukijiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu ya daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kilichofungamana naye kimebadilika kuwa na daraja kuliko kingine, mpaka mtumishi wake pia amekuwa na ubora na daraja kuliko wengine, mpaka kubahatika kutajwa ndani ya Qur'ani kwa jina lake. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha, masala ya yeye kumwoa mtalaka wa mtoto ambaye yeye alimlea, sio mtoto wake, aliyemlea, lakini alimnasibisha na nafsi yake kwa sababu ya malezi, na ilikuwa ni ada ya Waarabu wakati huo wa nyuma, masala ya adoption. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaharamisha ada hiyo kwa sababu ya sharafu ya mujawara na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mengine mengi ambayo ukiyafuatilia katika Khasaisul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, vitu vilivyosharifika kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume ni mtukufu na kila kilichofungamana naye kilipata utukufu na daraja. Si hao tu, hata marafiki zake pia si watu wa kawaida. Hata marafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam si watu wa kawaida, walipata daraja mpaka Qur'ani ikawasifu, wasabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar. Ukisoma aya nyingi za kueleza masahaba walipewa daraja ya asabq katika imani ni kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukisoma katika ilmu alhadith wanasema masahaba wote ni waadilifu, kulluhum udul, wakiwa pamoja basi wote wanahesabika kuwa ni waadilifu, wako na isma wakiwa pamoja, daraja ya kuhifadhika na makosa wakiwa pamoja. Hii ni daraja kubwa sana. Yani isma ninayokusudia ni isma min alkhata katika masala ya riwaya na mapokezi kwa pamoja, yani kwa sifa ya adala nakusudia, sio al-isma al-mutlaqa kama isma ya mitume na malaika, la, nakusudia wamehifadhiwa na Mola katika sharaf. Na hata mtume akasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya karni, bora ya watu wa zama ni zama zangu, ni watu wa zama zangu. Walipewa daraja na Mola akaita tena, yani walladhina tabauhum radiyallahu biihsanin radiyallahu anhum. Kwa hivyo kila kilichofungamana na mtume kina daraja mara, mara zaidi ya vitu vingine. Sasa ukija kwa familia yake, je, Wakiwa katika sifa ya iman watakuwa na daraja kushinda wengine wote. Ikiwa hawakupata imani ni masala mengine ya kwamba hawakupata imani kama kina Abu Jahal na wengineo, lakini walomwamini Mtume walipata daraja kubwa zaidi, bali jamaa zake, familia yake wa nyumbani, mpaka Mola amewatahirisha. Anasema inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Mwenyezi Mungu hakika si lingine, Mwenyezi Mungu yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijs, Mwenyezi Mungu ataka kuwaondoshea uchafu na shirki na machafu na maasia, wa yutahhirakum tathhira, na kuwatahirisha kutahirisha, kwa taukid kwamba familia ya Mtume Mwenyezi Mungu amewachagua na amewasafisha na amewatahirisha. Sasa familia wataingia wale wake zake kwa daraja ya kwanza, wengine hawawahesabu wake zake kwa katika jamaa zake, lakini wake za Mtume ni katika Ahlul Bait, kwa sababu aya imetaja baada ya kuwataja wake zake, baada ya kutajwa wake zake ndo aya ikaja kusema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Hata Qur'ani imezungumza lastunna ka ahadin minan nisa, ya nisa an-nabiy lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama wanawake wa kawaida. Qur'ani imewaambia nyinyi si kama wanawake wa kawaida, ikiwa mutamcha Mwenyezi Mungu basi daraja yenu ni mara mbili au zaidi ya wanawake wa Kiislamu wa kawaida. Hao ni wake zake tu. Sasa aliyetokana naye pia vile vile daraja juu ya daraja, kwa sababu ya sharaf ya ikram na utukufu alopewa na Mola, walopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo mji wa Madina umesharifika kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume aliombea kama vile Nabii Ibrahim alivyotukuza na kusharifisha mji wa Makka, na Mtume akasema mimi nimeombea watu wa Madina katika pishi yao, yani vipimo vao, nafaka zao, chakula chao, matunda yao, mashamba yao, mifugo yao, wa muddiha, na katika vibaba vyao, yani vipimo vao vote nimevibariki, vina baraka na dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni kwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni katika fani ya balagha, wanasema dhikrul mahalli wa iradatul hal, kwa sababu dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni kwa ajili ya baraka katika vyakula vyao, si katika vyombo. Vyombo vimetajika tu kwa sababu ndivyo vinavyobeba vyakula. Bwana, nimewaombea katika maduka yenu, katika majumba yenu. Sio majumba majengo ndio yameombewa, yani wanaoishi ndani ya majumba ndio walioombewa. Na ukiambiwa bwana, duka lako nimeliombea, sio jengo tu umeliombea, umeombea ile biashara inayofanyika ndani ya duka hilo. Kwa hiyo Mtume aliwaombea watu wa Madina katika mapishi yao na katika vipimo vao vya kila sampuli, fi sa'iha wa muddiha, kama vile alivyoomba Nabii Ibrahim kuwaombea watu wa Maka, au katika riwaya inasema mara mbili ya dua aliyowaombea watu wa Ibrahim watu wa Madina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazidishia watu wa Madina Makka kuwaombea dua, na aliwaombea Nabii Ibrahim watu wa Madina Makka aliposema faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Katika sura nyingine anapoeleza suratu Ibrahim, Nabii Ibrahim aliwaombea watu wa Makka, ya Rabbi, wafanye watu wawapende watu wa Makka, faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, fanya vifua vya watu vinatamani kwenda kwao, yani kila mmoja atakwenda kuhiji, kwenda Makka kufanya umra. Warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun, waruzuku pia vyakula ili wapate kukushukuru. Kwa hiyo hizi ni hadithi za kueleza utukufu wa Makka na utukufu wa Madina. Tayib, tukija tunachojifunza ama tunayojifunza katika hadithi kama hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni mji wa Makka kuwa ni mji mtukufu kwa dua ya Ibrahim alayhi salam na kwa uthibitisho huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na utukufu huu unamaanisha watu wake kupata amani, na vile vile Mwenyezi Mungu ameharamisha vita ndani ya Makka, na atakayeingia pia atakuwa katika usalama.
Na viwinjwa vake, yani ile viindwa vake pia, wanyama wake pia huruhusiwi kuinda, na miti yake hufai kukata, hata miba yake hufai kukata, isipokuwa miti ya kunufaisha kama ile katika hadithi iliyokuja, illa al-idhkhir. Idhkhir ilikuwa ni mti ambao wenye harufu nzuri, watu walikuwa wakitumia katika kufukiza majumba yao, na wanapozika pia wanaweka kwenye ufuko, wanapanga panga ile miti ili mtu asiangukiwe na mchanga. Walipoomba Mtume aliwaruhusu mti huo unaweza ukakatwa kwa malengo ya kunufaika nayo na kwa malengo ya kutumia. Hii ni kuonyesha kwamba Muislamu ni mtu anayesisitizwa katika dini yake kuhifadhi mazingira. Mbali na masala ya haram, Muislamu kitabia anatakiwa awe ni mlinzi wa mazingira, hasi mtu wa kuharibu mazingira. Hata Mtume anapoeleza katika masala ya mtu kwenda kujisaidia, zamani watu walikuwa hawana majengo ya kujisaidia ndani yake kama vioo. Basi Mtume alikuwa akiwaambia watu, yoyote anayetaka kwenda haja falyatawara minan nas, aende mbali na watu, asionekane na watu. Maana ya kwenda mbali na watu ni nini? Nenda mbali na mji, nenda mbali na kijiji, usikae tu nyuma ya nyumba yako ukatoa haja na huku watu wakipita wakikuona. Kwanza si ustaarabu, kisha kukinyesha pia itakuwa wewe unaeneza maambukizi ya maradhi. Kuna magonjwa yanaweza yakalipuka kwa sababu ya hali ya ardhi kuchafuliwa na fadhalat al-insan, yale yanayotoka katika miili ya binadamu kwa sababu ya kuharibika mazingira. Kwa ajili hiyo Mtume anasema watu waende mbali kujisaidia, kumaanisha kuhifadhi mazingira, usiharibu mazingira kwa uchafu. Yani Waislamu ni watu wasafi, lakini utashangaa leo ukija kuonekana kwamba Muislamu ni mchafu, itakuwa ni aibu kubwa. Uende msikitini uone vioo haviangaliliki kwa uchafu, kwa harufu. Uende mahala pa kutawadha, kama ni tiles mpaka zimebadilika rangi kwa sababu ya uchafu. Yani maji tu ambapo ulikuwa unaweza ukafuta kila mara, lakini yale maji yanayodondoka kwenye tiles mpaka yakabadilisha rangi, mpaka yakawa uchafu. Si nidhamu ya Kiislamu. Muislamu si mtu wa kuwa mchafu, bali Mtume anasema mara nyingine mtu akila chakula chenye harufu kama kitunguu au thaumu, anawaambia watu wasije kwenye jamaa, wataharibu mazingira, watu wanaanza harufu ya chakula. Mtume anamwambia mtu nendeni mukaoshe na mubadilishe harufu, kuonyesha kwamba Muislamu ni mtu wa zina. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, mujipambe na mujiweke vizuri kila mnapoenda kuswali. Ina maana Muislamu kwa siku anajipamba mara ngapi? Mara tano, kwa sababu ya ibada, si kwa sababu ya kwenda kwenye maouting na kwenye mahali pa starehe kutangamana na watu. Ukienda kwa Mungu kuwa umejipamba. Muislamu anakuwa katika hali hiyo, lakini ukimwona Muislamu hayuko katika hali ya nidhamu hiyo, basi anatakiwa arudie Uislamu wake vizuri na ajifunze usafi katika Uislamu. Muislamu ni mtu wa kupiga mswaki, si asubuhi tu akiamka, kila hali, akitaka kuswali, akitaka kusoma Qur'ani, akitaka kusoma hadithi, akitaka kuleta adhkari, akitaka kutawadha, akitaka kupiga takbiratul ihram, mswaki kila mara. Yote ni afya. Uislamu unatufunza kuhifadhi mazingira ya miili yetu na mavazi yetu na viwiliwili vyetu na misikiti yetu na majumba yetu. Bali Mtume ni huyu huyu alituambia, mmoja wenu asitoe haja ndogo katika maji yasiyopita, la yabulanna ahadukum fil ma'i rakid. Mtume alikataza mtu kukojoa katika maji ambayo hayapiti kwa sababu ya kuharibu mazingira na kusababisha magonjwa. Mtume huyu huyu anatuambia mmoja wenu asiache chombo chake kikiwa na chakula kulala mdomo wazi, finika chombo, hata kama ni kwa mswaki, anatuambia mdudu asiingie ndani. Angalia Uislamu unavyotufunza nidhamu, lakini sisi labda tunatafuta nidhamu katika sehemu au kutoka kwa wale wasiojua nidhamu. Anakuja mtu kukushika na kukutia ndani kwa sababu umekhalifu usafi. Yeye alipoenda chooni ameingia na karatasi, wewe umeingia na maji chooni. Nani msafi kati yako na yake? Yaani mtu yeye mwenyewe usafi wake hautambui, hubeba makaratasi tu Hatukusema ni haramu kutumia makaratasi, lakini hakuna kinachosafisha zaidi ya maji. Muislamu anatumia maji kila anapoenda haja, iwe ni haja ndogo ama haja kubwa, na kila anaposwali tawadha, sehemu nyingi katika mwili unapata maji ya usafi. Kisha aje mtu kutoka nje ambaye hajawahi kuingia sehemu ya ibada akiwa ametawadha na hajawahi kujiosha na maji anapoenda haja, ndio akushike kutie ndani, kwa sababu mazingira yako ni machafu. Aibu kwa Muislamu ni aibu. Tayeb, unapopeleleza utakuta kwamba Uislamu hapa tunaambiwa tusikate miti. Tayeb, kwa Maka na Madina ni haramu haswa kwa sababu ya kuhifadhi mazingira ya haram. Lakini ukirudi kwenu pia unatakiwa hayo hayo uliojifunza kule uyatekeleze kwenu. Hatukusema kukata miti mbele ya nyumba yako ni haramu, lakini kuharibu mazingira si katika nidhamu ya Kiislamu. Unahitaji kivuli, unahitaji baridi, unahitaji mahali pa kupumzika. Kwa hiyo ila ikiwa miti una haja nayo ndio unakata, lakini kama huna haja nayo, una haja nayo ya kubakisha kwa sababu ya kivuli na kitu kingine. Lakini ikiwa inakuletea maisha kwa sababu ya mbao, kwa sababu ya makaa, kwa sababu ya nini, basi badala yake kila ukikata meza, panda miti mingine. Kwa hiyo nidhamu wa kupanda miti ni nidhamu ya Kiislamu, lakini tumepokonywa kwa sababu sisi wenyewe tumetupa nidhamu yetu ya Kiislamu. Hatuhifadhi mazingira, hatuhifadhi wanyama, hatuhifadhi usafi, hatuhifadhi kadhaa. Kwa turegeshe nidhamu yetu ya Kiislamu ili watu watutabe sisi na watuige. Jambo la pili tunalojifunza katika hadithi ni mji wa Madina kuwa ni albaladul haram, vile vile mji mtukufu kwa sababu ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliharamisha wanyama wa Madina pia kusumbuliwa na mtu kwenda kuwinda, na miti ya Madina pia kukatwa vile vile, na mtu asifanye machafu ndani yake ya hadath au mengineyo, kwa sababu ya ihtiram, kwa sababu ya heshima. Inasikitisha, mara nyingine mtu amebahatika kwenda katika miji mitukufu. Kumbuka, unapoenda Maka ni mji mtukufu, na unapoenda Madina ni mji mtukufu. Lakini mwingine atakwambia, ah, bwana, mimi kwenda Madina ni kwenda msikitini, sio kwenda kwa Mtume. Yaani mimi siendi kumzuru Mtume, mimi naenda kuzuru msikiti. Watu wako wanaosema bwana, kwenda Madina kwenda hija si lazima, si sharti kwenda kumzuru Mtume bwana, si katika nguzo za hija. Sawa, si katika nguzo za hija, lakini kumtembelea Mtume ni katika nguzo za mapenzi. Kama wewe huna mapenzi basi usimwendee. Si katika shurutul hajj, lakini shurutul mahabba wal ittiba. Aliyekuletea dini basi huwezi hata kwenda kumwambia assalamu alayka ya Rasulullah, jazakallahu anna khairan. Umeshindwa kwenda kumwambia hiyo tu. Na lau angekuwa hai ukaenda Madina ungefanyaje? Ah, ningemwendea kwa sababu yuko hai. Oh, kwa hiyo kwako Mtume akiwa hai na akifa daraja zinabadilika. Yaani akiwa amekufa hana maana tena, hafai hata kuendewa kulingana na wewe. Lakini lau angekuwa hai basi ungemwendea. Tutakwambia ah, kwani mtu akifa hubadilika daraja, hubadilika cheo? Tayeb, Mtume alikuwa akiwatembelea masahaba na yeye ana daraja kuliko wao, lakini akiwaendea kwenda Baqi kila mara kwenda kufanya ziara marafiki zake, wapenzi wake, jamaa zake, masahaba zake. Leo wewe umebahatika kufika mji wa Madina, uko tayari kuambia watu ah, sisi hatukusudii kwenda Al-Kaaba, sisi hatukusudii kwenda kaburi la Mtume bwana, sisi twenda msikitini tu, twenda kwenye raudha peke yake. Hiyo raudha imekuwa raudha kwa sababu ya Mtume. Huo msikiti umepata daraja kwa sababu ya Mtume, kama anavyosema yeye hivi sasa, mimi ndio nimefanya mji wa Madina uwe ni mji mtukufu, Mtume ndio amefanya hivi. Sasa wewe alichokifanya Mtume ni kitukufu, unataka kwenda kukizuru na kukitembelea, lakini huyu huyu chimbuko ya utukufu aliyesababisha vitu hivyo vyote vipate utukufu, huna haja naye. Chembelecho moja katika mashehe zetu anatuambia, yani wewe una haja ya barua, lakini huna haja ya aliyekuletea barua. Aliyekuletea shauri yake, lakini mimi nina haja ya barua. Yani mfano wake ni mtu aseme mimi nina haja ya dini, Lakini aliyekuja na dini sina haja naye. Haingia akilini. Kwa hiyo masala ya sharafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni utukufu, na sisi tumepata utukufu anapotuambia al-Imam al-Busiri, bushra lana ma'shara al-islami inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Sisi furaha ni yetu sisi Waislamu. Lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi, alipotulingania Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume katika kumtii yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, bi akrami rusuli kunna akramal umami, kwa ajili ya bora wa mitume na sisi tumekuwa ni bora wa umma. Si Qur'ani imetuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, khaira umma, na hii ndio umma wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili ya mtume bora na sisi tumekuwa umma bora. Sasa wewe mwenyewe Muislamu umepata ubora kwa sababu ya mtume, lakini huyo mtume sitaki kwenda kumtembelea wala sitaki kwenda kumzuru wala hutamani kamwe kwenda kumzuru. Na bwana mmoja alikuwa yuko sehemu kule anasoma Madina. Sasa watu walipoenda hija wakamwambia, bwana tupeleke kule ukatutembeze katika kaburi la mtume. Sema mimi bwana hiyo kaburi hata sijui kamwe, mimi nimesoma huko karibu miaka 5 hata sijaenda kamwe hiyo kaburi. Yaani wewe umeishi Madina miaka 4 ama 5 kwa masomo ya dini, kisha hujawahi hata kupita karibu na kaburi la mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajib. Tayib. Kisha hadithi imekuja kutuonyesha bora wa marafiki, Al-Khalil wal-Habib. Ibrahim ni Khalilullah na Mtume sallallahu alaihi wasallam Habibullah. Khalilullah na Habibullah. Khalilullah amepewa daraja ya kufanya mji wa Maka we ni mji mtukufu. Habibullah alipewa Maka kisha baadaye akapewa Madina uwe mji mtukufu. Hadha baladul Khalil wa hadha baladul Habib. Na miji yote imebadilika imekuwa ni mitukufu kwa sababu ya Al-Khalil wal Habib sallallahu alayhi wasallam wa alayhi wasallam. Hadithi imekuja kutuonyesha vile vile kutahadharisha mtu asiharibu heshima ya Al-Haramain, asivunje heshima ya Makka na heshima ya Madina, kwa sababu ni miji mitukufu, na mtu akiingia anatakiwa awe katika hali ya usalama na amani, na watu wasalimike na yeye na yeye asalimike na watu. Hata ukasukumwa pia, mtu ajaribu sana kuwa mvumilivu, mtu asiwe ni mtu wa ugomvi ndani ya haram ya Maka na haram ya Madina. Yale yaliyoelezwa mtume akiwa hai, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Hata ukienda kwenye msikiti wake, kumbuka ile heshima bado ipo, mtume bado yupo. Ile hisia kwamba mtume hisia anayo ya kibarzakh, na mtume ana hisia akitembelewa, bali Muislamu wa kawaida akitembelewa, ukimtolea salamu anakuitikia salamu kwa ushahidi wa mtume. Mtume anasema hakuna Muislamu yoyote atakayepita kwenye kaburi la Muislamu yoyote, awe anamjua au hamjui, akamtolea salamu, ila yule aliyesalimiwa aliyoko kaburini atamregeshea salamu. Huyo ni mtu wa kawaida tu, Muislamu wa kawaida, awe anakujua awe asikujue. Kaif Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye maisha yake ni tofauti na maisha ya Waislamu wa kawaida ndani ya kaburi, na yeye amejieleza akasema, hakuna yoyote atakayenitolea salamu na kuniswalia ila Mwenyezi Mungu ananipa uhai, mimi namregeshea salamu. Sasa utashangaa ulimwenguni hakupiti hata sekunde moja bila kuswaliwa mtume, kwa sababu ya nyakati za swala tu. Sasa mtume huyu atakuwa yuko hai ama atakuwa yuko katika maisha ya kufa? Ikiwa hakupiti hata sekunde, mtume hutolewa salamu kila mara, salamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, kila mara salamu alayka ayuha. Wanaoswali hakuna sekunde inayopita ulimwenguni bila mtu kuswali. Na mtume anasema kila anayetolea salamu Mwenyezi Mungu hunipa uhai nikamregeshea salamu. Sasa ina maana mtume saa zote yuko katika uhai tu, lakini uhai wa kibarzakh anaujua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, kwa ajili hiyo Kwenda kumsalimia Mtume unaregeshewa salamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtu hatakiwi havunje heshima hiyo, kama vile tulivyokatazwa la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiyyi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malakum wa antum la tash'urun. Msiinue sauti zenu kwa makelele na kutoleana ukali, na bali hata kumuita Mtume kwa jina lake kavukavu pia hutakiwi. Usimuite ya Muhammad, ya Muhammad. Qur'ani imekataza msimuite, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'd. Muito wa kumuita Mtume mwenyewe musiitane kama mnavyoitana nyinyi. Sasa ni vipi ikiwa fulani utamuita ya Muhammad, ya Umar, ya Hussein, ya fulani? Qur'ani imetukataza Mtume musimuite kama mnavyoitana. Wewe hivi babako utamuita kwa jina lake? Wewe hivi ndugu yako mkubwa utamuita kwa jina lake? Utaona ni heshima hiyo? Sasa ikiwa sisi tumeambiwa tusiitane tunavyoitana sisi, Mtume twafaa kumuitaje? Yaani tusimuite Mtume tunavyoitana sisi. Na sisi hatuwezi kuwaita wazazi wao wetu kwa majina yao, lakini Mtume aweza kumuita kwa jina lake bila kujali wewe. Kuna watu hata hawajali, na Qur'ani ishatwambia. Insha Allahu Taala, baada ya adhan tutasoma hadithi ya mwisho katika mlango huu, tuwe tumekamilisha hadithi ya kueleza masala ya ihram. An Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-madinatu haramun ma baina ayrin ila thawr. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema Madina pia ni mji mtukufu na haram yake ni ma baina Air ila Thawr. Mipaka ya haram ya Madina ni kuanzia Jabal Air mpaka Jabal Thawr, Ghari Thawr, Jabal Thawr. Na mipaka ya Madina imewekewa alama, utaona kama kuna mawe imejengwa kama mihrab upande wa Jabal Air na upande wa Jabal Thawr wameweka ma'lam. Ma'lam ni jiwe la alama kuonyesha hapa ndio mwisho wa haram ya Madina kwa upande wa mashariki na kwa upande wa yani januban wa shimala, sehemu ya mbele yani kaskazini na kusini. Vile vile imeenea mipaka ya mashariki na magharibi vile vile, kwa sababu hizi sehemu ni kama zimeelekeana. Lile Jabal Air imefinika upande mmoja wa mashariki au magharibi, na Jabal Thawr imefinika upande mipaka ya upande wa mashariki au magharibi. Kwa ajili hiyo imetajwa hizi alama mbili kwa mipaka ilivyoelekeana yote itakuwa ndo haram ya Madina. Na waliobahatika kwenda wanajua mipaka kama hii. Unapoona maalam, sehemu ya alama ya Madina, utaambiwa hapa ndio mwisho wa haram ama mwanzo wa haram, na upande mwingine pia katika Jabal Thawr na utaambiwa hapa ndio mwisho wa haram ya Madina. Kwa ajili hiyo, kama vile haram ya Maka inavyojulikana kwa mipaka tuliyotaja ya kilomita 5 upande wa shamal, yani upande wa north, na kilomita 20 upande wa south, na kilomita 18 upande wa mashariki, na 14 upande wa magharibi. Tayib, yote haya yanajulikana katika vipimo na katika nidhamu za kisheria kama tulivyoeleza, upande wa mashariki 14 na magharibi 18. Hadithi hii imekuja kutufahamisha kubainisha haddi na mpaka wa haram ya Madina kwa upande wa janub na kwa upande wa shamal, yani upande wa north na upande wa south, na itakuwa imekusanya vile vile upande wa mashariki na magharibi, kwa sababu mipaka inaonekana tu ikienea pande zote nne za Madina kwa kutegemea alama hizi mbili Mtume alipobainisha baina airin ila thawr. Kwa hiyo kila kitu kimebainishwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ya mwisho ndio inatukamilishia hadithi ya mlango huu wa kueleza babul ihrami. Baada ya hapo insha Allahu taala tutaingia katika mlango Wa kueleza sifatul haji wa dukhuli Makka, mlango wa kueleza namna ya kuhiji. Yani sasa hii yatueleza step by step. Darasa linalofuata insha Allahu taala latueleza hija hatua baada ya hatua, step by step. Zile za nyuma ni ahkam mbalimbali, mara ahkamu ya miqati, mara ahkamu ya miezi ya hija ni gani, mara masala ya qiran, masala ya ifrad, masala ya tamattu, zile nia namna unazo. Sasa hadithi inayokuja na milango inayokuja, kuna hadithi ndefu sana karibu peji 2 au zaidi, ikieleza tu masala ya hija step by step, hija hatua baada ya hatua, yani utaanza lini, utaanza na kitu gani, kisha itafuata nini, kisha utafanya nini, mpaka mwisho mtu kumaliza ibada ya hija insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe ni wenye kujumuika tena siku zijazo katika siku kama hii ya leo, kila Jumatano tujaribu kusoma ahadithi kama hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karibuni tukamilishe juzu hii ya pili, tuingie tena ahadithi zilizobakia mpaka tukamilishe kitabu chetu cha Riyadhus Salihina. Mwenyezi Mungu akituwafikia na atuwafikie insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitabu cha Bulughul Maram, nimesema kitabu cha Riyadhus Salihina. Mahaba inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie kila tunapokitaja basi na hicho pia kitakuja kusomwa inshallah, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, na Riyadhus Salihina pia tutasoma, na Bukhari na Muslim pia tutasoma insha Allah taala. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani' wa la taqta'na 'anhu biqati'. Allahumma man anta bihi fatammim ma satartahu fala tahtiku ma an'amta bihi fala taslibuhu. Allahumma inna nastawdi'uka bima 'allamtana an tahfazahu indaka hatta tarudda ilayna fi waqti hajatina ilayh birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.